بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid lilhafidh al-Mundhiri rahimahullah ta'ala bisharh fadilati al-Sheikh عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita ma yuqalu inda sama'i al-adhan, kile kinachopendekezwa kwa Muislamu kusema anaposikia adhana. Tukaeleza katika taaliqi ya Sheikh hafidhahullah sunna tano zinazofungamana na anayesikia adhana, na leo biidhnillah tutaieleza hii hadithi ya kwanza iliyotajwa chini ya mlango huu, au hadithi iliyotajwa chini ya mlango huu na maelezo yake. Qala qawluhu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Hadhihi kalimatu at-tauhid متبعة بتأكيد لها وتحقيق لمعناها. Hii ni kalima ya tauhid, la ilaha illa Allah, kisha ikafuatiliwa na vinavyotilia mkazo na kuhakiki maana yake, wa huwa qawluhu wahdahu la sharika lah. Hii ni katika kutilia mkazo. Wahdahu yatilia mkazo illa Allah, la sharika lahu, la ilaha. Kwa hivyo ni kalima ya tauhid ambayo imetiliwa mkazo kuonyesha umuhimu wake. قوله وأن محمدا عبده ورسوله فيه شهادة للنبي صلى الله عليه وسلم بالعبودية والرسالة. Hapa muna shahada ya kumshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mja wa Allah na kushuhudia kuwa ni mtume wa Allah. فهو عبد عليه الصلاة والسلام والعبد لا يعبد. Mtume sallama ni mja wa Allah alayhi salatu wassalam, na mja siku zote haabudiwi. Wa innama alladhi yu'badu huwa ar-rabb subhanahu wa ta'ala, anayeabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, mola mlezi. Qala ta'ala ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. Ni nani mpotofu zaidi kuliko yule anayeomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vinginevyo ambavyo havitamuitikia maombi yake mpaka siku ya kiyama, bali wako katika ghafla kutokamana na maombi yake anayowaomba, hata hawajui. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa, na siku watu watakapofufuliwa hao watakuwa maadui. Bimaana wale walioombwa watakanusha ile ibada waliokuwa wakipelekewa. Wakanu biibadatihim kafirin. Allah akaita kile kitendo cha wao kuwaomba kuwa nini? Ni ibada. Kwa hao mnaowaomba, hiyo ibada ya kuomba mnaowapelekea, siku ya kiyama wataikanusha na kuikataa kuwa ya Rabbi, sisi hatukuwaamrisha hawa kutuomba sisi, ni wao wenyewe wamefikiria ile wakaomba.
Kwa yule unayemuomba yoyote atakayekuwa, ikiwa ni malaika, ikiwa ni mtume katika mitume wa Allah, ikiwa ni mtu mwema, siku ya kiyama atakanusha hili jambo na kulikataa. وهو صلى الله عليه وسلم نبي، والنبي لا يكذب بل يطاع ويتبع. Na mtume صلى الله عليه وسلم ni nabii, na nabii hakadhibishwi bali hutiiwa na kufuatwa. Qala ta'ala wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah. Kwa hakuna mtume yote aliyetumilizwa na Allah isipokuwa ni juu ya wale aliyetumilizwa kwa wao kumtii kwa idhni ya Allah. فقول المسلم أشهد أن محمدا عبده ورسوله، مسلم akitamka ile neno shahada ya anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu يحقق له الوسطية والاعتدال، humhakikishia kuwa kati na kati, والبعد عن الغلو والجفاء، na kuwa mbali kabisa. يحقق له الوسطية والاعتدال والبعد عن الغلو والجفاء، na umweka mbali kutokamana na ghulu na ususuwavu. فالشهادة للنبي صلى الله عليه وسلم بالعبودية فيها سلامة العبد من الغلو، والشهادة له بالرسالة فيها سلامته من الجفاء. Kwa hivyo kushuhudia kuwa Mtume wa sallama ni mja wa Allah, hapa mja moja kwa moja husalimika kutokamana na ghulu, kupita mipaka. Na anaposhuhudia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah, hapa moja kwa moja asalimika kutokamana na nini? Aljafa, na ususuwavu, sababu wale wasusuwavu wamemkanusha kuwa ni mtume. Kwa hiyo amethibitisha kuwa ni mtume akasalimika na jafa, na kadhalika akashuhudia kuwa ni mja wa Allah akasalimika na nini? Na ghuluu. والحق وسط بين الغلو والجفاء والإفراط والتفريط. Na haki siku zote iko kati na kati, baina ya kutupa mipaka na ususuwavu. Usitupe mipaka mpaka ukampa sifa Mtume salama za uungu kama walivyofanya ghulatu sufia katika makhurafi na wengineo, mpaka wakasema min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, kuwa sehemu katika ilmu yako ni kile kilicho katika kilichoandikwa na kalamu na kilicho katika lawhul mahfudh. Bali walipoambiwa kuwa hii ni ghulu, wengine wakasema hilo bado ajua zaidi ya kilicho katika lawhul mahfudh. Na hii sasa ndio waingia mpaka katika ghulu ya kufur, wal billah, sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib mbinguni na ardhini isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ikiwa atamjuza mtume basi si ghaib tena, ni Allah aliyemjuza kwa kadri ya vile ambavyo atamjuza. Kwa yawezekana kuwa mtume katika mitume wa Allah akajuzwa jambo ambalo ni la ghaib, lakini anayemjulisha nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ili kumpa nguvu katika kuonyesha ukweli wa utume wake. Illa man irtada min rasul akhir al-aya. Lakini kusema kuwa kuna mtu ajua ghaib, ajue yaliyoko mbinguni na ardhini, ajue yaliyo mambo yaliyofichika, hapo utakuwa umempa sifa nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kufrun akbar, sababu alimul ghaibi wa shahada nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yeyote mwingine katika viumbe wake. قوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا، هذه الكلمات الثلاث هي أصول الدين الإسلامي. Haya maneno matatu haya ndiyo misingi ya dini ya Uislamu, allati la taqumu ad-dinu illa alaiha. Uislamu hausimami isipokuwa katika hii misingi mitatu. Falislamu yaqumu ala hadhihi al-usul al-thalatha. Kwa Uislamu wote wasimama katika misingi hii mingapi? Mitatu. Aridha billahi rabban, kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiyo Mola wako mlezi, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan, na kuridhia kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wako, wa bil islami dinan, na kuridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yako.
Misingi mitatu haya lazima ipatikane ili dini ya Uislamu isimame. وعن هذه الأصول الثلاثة يسأل كل من مات إذا أدرج في قبره. Na misingi hii mitatu ndio ataulizwa kila atakayekufa na kuingizwa kaburini, ataulizwa kuhusu misingi hii mitatu. Fayatihi malakani kama jaat bidhalika sunnatu almutahharatu an nabiyina sallallahu alaihi wasallam fayujlisanihi, watamjilia malaika wawili watamketisha kama ilivyokuja katika hadith sahih kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulani lahu, kisha watamwambia man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, ni nani Mola wako mlezi na dini yako ni ipi na ni nani mtume wako. فهذه ثلاثة أسئلة توجه إليه عن هذه الأصول الثلاثة. Maswali matatu yaelekezwa kwa mja aulizwa kuhusu misingi hii mitatu. ولهذا حري بالمسلم أن يكرر هذه الأصول في أيامه ولياليه. Yatakikana ajibidishe sana Muislamu kukarini hii misingi mitatu katika maisha yake usiku na mchana. من خلال هذه الأذكار المشروعة التي تعين العبد على استحضارها حتى تتحقق في قلبه. Yuwafanya vipi hivyo? Ajiuliza, man rabbuka ma dinuka. Kwa kupitia hizi adhkar na hizi adhiya zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallama, kuzitaja wakati anapohitajika kuzitaja, adhkar ambazo zitamsaidia mja kuleta istihdhar na kuzileta katika moyo wake hizi usul au hii misingi mitatu mpaka ayahakiki katika moyo wake. Watatamakana min nafsihi, zimakinike kabisa hizi usul au hii misingi imakinike katika nafsi yake. Wayatajaddadu bitikrariha imanuhu, na iwe ile imani yake itakuja upya kwa yeye kukariri maneno haya, wala si kwa nyimbo radhitu billahi rabbana wa biislami dina Muhammad sallallahu nabiyan, ukawa utaimba wafikiria ndio utajibu kaburini pale. Si ajabu wewe ndio ukashindwa kujibu kabisa kwa mchezo unaofanya, wafanya mchezo na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kukariri ni kwa kile kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallam katika adhkar, uwe utahudhurisha wakati unapotaja hii dhikr. Qawluhu raditu billahi rabban yatanawalu ar-ridha bihi ma'budan bihaqqin wala ma'buda bihaqqin siwahu. Hapa kumridhia Allah kuwa ndio Mola wako mlezi yaingia ndani yake kumridhia kuwa yeye ndiye anayeabudiwa kwa haki, na kwa kweli hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Fatusrafu alibadatu lahu wahdahu, kwa hivyo ibada zote apelekewe yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wayultaja'u ilayhi wahdahu, kuegemewa aegemewe watu wakimbilie kwake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. ويقر بعظمته وجلاله وكمال صفاته سبحانه وتعالى، na watu wakiri ukubwa wake na utukufu wake na ukamilifu wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wa annahu al-khaliqu al-azim al-malik al-mudabbir la sharika lahu fi shay'in min dhalika. Katika kumridhia Allah ndiye Mola wako mlezi, kukiri kwa yeye ndiye muumba aliye mkubwa, mfalme anayepanga mambo yote, hana mshirika naye katika hayo. قوله سبحانه وتعالى إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. فالرضا به ربا يتناول ذلك كله. Kumridhia Allah kuwa ndiye Mola wako mlezi yaingia yote haya tuliyotaja. Kuridhia kwa yeye ndiye muumba wako, yeye ndiye anastahili kupelekewa ibada wala si yoyote mwingine, wa hakadha. قوله بمحمد رسولا، والرضا بمحمد صلى الله عليه وسلم رضا به وبرسالته. Kumridhia Mtume صلى الله عليه وسلم kuwa ni mtume ni kumridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam ule utume aliyokuja nao, ile risala aliyokuja nayo. Wa annahu mursalun min rabbil alamin wa muballighun anillah, na kuwa ni mtume aliyetumwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote, afikisha ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, waambie mtiini Allah na mtiini mtume. Fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Kwa ukikengeuka ukawacha, Mtume sallam ana jukumu lake amepewa, yeye ni kazi yake kufikisha, na nyinyi mna jukumu lenu la kupokea kile alichokuja nacho. Wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii mtaongoka. Hii ni dhamana kutoka kwa Allah. Mkimtii huyu Mtume sallam mtaongoka. Wama 'ala rasuli illa albalaghul mubin. Na hana mtume anayetumilizwa na Allah isipokuwa kufikisha wazi ujumbe wa Mola wake. والرضا به رسولا يعني طاعته فيما أرسل به، واتباعه فيما دعا إليه، ولزوم نهجه، وترسم خطاه. Na kuridhia kuwa Mtume sallama ni mtume wa Allah, kumtii katika yale aliyotumilizwa nayo kwetu sisi, na kumfuata katika ulinganizi wake aliyolingania, na kulazimiana na mfumo wake na kufuata nyayo zake. Qala subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah. Wa qala subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kwa muna mfano mzuri kwa Mtume sallam wa kuigwa, muigeni, mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiko kuridhia kuwa ni mtume wa Allah. Anayeridhia kuwa Mtume Muhammad sallam ni mtume wake atamfuata, hazui katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayezua katika dini ya Allah ni kana kwamba hajaridhia bado kuwa huyu ni mtume wa Allah, kwa sababu kuna mambo pengine aona ameyawacha yeye, ana akili kubwa aweza kuyatia katika dini ambayo hakuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mubtadi' katika dini ya Allah akhalifu huu msingi, akhalifu huu msingi kwa kuwa hajaonyesha kuridhia kwake kwa ujumbe aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu anayeridhia atamfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameridhika na kile alichokuja nacho mtume wake sallallahu alaihi wasallam. قوله وبالإسلام دينا فهو رضا بدين الله الذي رضيه لعباده ولا يرضى لهم دينا سواه. كرذيا دين يا الله aliyowaridhia nayo waja wake, na Allah subhanahu wa ta'ala hawaridhii waja wake dini yoyote isiyokuwa ya Uislamu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Kwa Uislamu aliyokuja nao Mtume sallama ni kamili, hauna upungufu wowote, hauhitaji kwetu sisi kuongeza wala kupunguza, ni juu yetu kufanya nini? Kufuata. Na neema Allah ya dini ametutimizia, bali na ameturidhia Uislamu kuwa ndio dini yetu. Ule Uislamu alioteremsha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ameuridhia kuwa ndio dini yetu, na sisi turidhie hilo. وقال سبحانه وتعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Mwenye kufuata dini isiyokuwa ya Uislamu basi hatokubaliwa kutoka kwake dini hiyo aliyokuja nayo, bali kesho akhira atakuwa katika wale waliokula hasara. وقال سبحانه وتعالى إن الدين عند الله الإسلام. Dini inayotambulika mbele ya Allah ni moja tu ya Uislamu, na hakuna mtume yeyote katika mitume waliopita isipokuwa walikuwa ni Waislamu, wote walikuwa ni Waislamu. Ndio dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aitambua peke yake, hakuna dini nyingine. فيرضى العبد لنفسه دين الله الذي رضيه لعباده. Mja aridhie nafsi yake dini ya Allah ambayo Allah amewaridhia waja wake. ويقتضي هذا الرضا بالدين أن يقبل المرء على دين الله سبحانه وتعالى تعلما له ومعرفة بما فيه من حكم وأحكام وعقائد وشرائع، وأن يدين الله بذلك كله مؤمنا متعبدا خاضعا متذللا لله رب العالمين. Kusema kuwa umeridhia Uislamu kuwa ni dini yako, yaingia ndani yake mja Mwanzo kuikubali dini ya Uislamu na kuielekea dini ya Uislamu, kujifunza, akaisoma, aijue yaliyomo ndani yake katika hikma na ahkam na itikadi na sheria, na amwabudu Allah kwa hayo yote akiwa aamini kuwa yeye ni mja mnyenyekevu, ajidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Huyu Muislamu amejisalimisha kikamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haitoshelezi kuwa mimi nimeridhia Uislamu kuwa ni dini yangu, kuna haja pia ya kuusoma ule Uislamu ndio uwe mkweli katika madai yako. Sasa ikiwa hutausoma Uislamu lakini wewe wadai kuwa mimi naupenda Uislamu, la, kama kweli wadai wa upenda Uislamu, usome, ufuate, utekeleze kama vile alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo utakuwa uingia makosani, utakuwa ni madai ya kufungua kinywa kipana, lakini ukweli katika vitendo hauonekani. قوله غفر الله ذنبه أي ذنوبه، والمراد الصغائر إذ الكبائر لا بد لها من توبة. Mwenye kusema hili au mwenye kusema hii dhikr wakati wa adhana atasamehewa na Allah madhambi yake, na madhambi yanayokusudiwa hapa ni madhambi madogo, kwani madhambi makubwa yahitaji nini? Yahitaji tauba. قوله ما يقال بعد التسليم من الصلاة إن شاء الله تعالى kuanzia hapo tuchukua katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.